Kuambia na nimefurahia kuwa hapa. Asanteni.
Asante Mheshimiwa Odhis. So watu wa Kibera mko? Okay. Sasa tunaingia kwa mambo. Haya, sikizeni sasa. Asante, niko na wewe pia. Sikiza. Mzae tangu apass hatujafika huko Kibich, na mi hiyo ilikuwa imeniletea huzuni sana. So ndo nikamwambia dada yangu Mheshimiwa Winnie, mzae alikuwa akipendwa Kibera, ha? Sana, na mzae pia alipenda watu wa Kibera sana, ha? Kure, ha? Wapi? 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 Asante. So tulisema hivi, sikiza kwanza, tulisema lazima kwanza tukuje huku Kibera tuseme asante, asante sana, special asante kutoka watu wa familia ya Raila Amolo Odinga. Okay, hiyo ndio ya kwanza. Ya pili ni kuambia pia nyinyi watu wa Kibera pole, poleni sana. Tunaumia na tunajua nyinyi pia munaumia. Tunasikia hiyo uchungu si wote. Tumeshuka si wote, na kupanda tunapanda wote, tukishuka tunashuka wote, kupanda tunapanda, shuka panda, shuka panda, panda panda. Ni hivyo, si ni hivyo? Sawa. Huku Kibera mzae alikuwa akifanya mambo, alikuwa akifanya vitu huku. Okay? Yes. Hii shida ya stima, hii shida ya maji, ha? Hata wachana na hiyo. Kulikuwa hii kitu ya shule Raila Odinga Center. Okay? Ngoja kidogo, nashika mics mbili hapa tafadhali. Kuna hii kitu ya Raila Odinga Center. Kabla niongee hizo vitu, ndo hiyo. Kabla niongee hizo vitu, lazima muelewe hiyo inaitwa nini? Hiyo plan yenye mzae alikuwa nayo po Kibera, ndo muelewe. Okay. Mzee hakutaka Kibera ibaki vile iko. He had a vision. He had a dream. He had a dream for Kibera. Na alikuwa amefuatilia hiyo dream yake. Shule alikuwa ameweka, the first of many. Barabara hiyo Raila Odinga Way alikuwa ameweka. Okay? Kazi ya wavijana alikuwa amepanga. Manyumba sha hizi manyumba hapa. Yes, but that is the vision for Kibera, a place where sisi wote tunaishi in dignity, in harmony. Ndio hii market toy saa zile iliungua, tulifika hapa last year, silikuwa last year, tulifika hapa na mzae, tukaleta huyo governor pia. At that time, Mzae had a vision for this market that is bigger than what it is. A world-class market. Na alisema nini? Tuanze na ukuta. Ukuta ya boundary. Mmeelewa hiyo? Mimi kusema ukweli, baba alini siku zote Ilikuwa ukuta, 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 hadi hata ningebeba hiyo mawe peke yangu niweke, kwa alikuwa na hiyo vision. Sisi sasa kama vijana ya mzee huku Kibera, kabla tuongee vitu zingine, tunafuatilia hiyo vision ya baba, hatuachilii hiyo vision. Hiyo ndoto ni yetu yetu, everybody here ni ndoto ya watoto wa baba, na hivyo ni vile tunaendelea, hatuwawachi, musituwache, tukae pamoja. Niko na ndugu wangu hapa, nataka kuja wasalimie pia. Huyu ndugu wangu ni ndugu wa anti wangu, mama wangu mdogo, anaitwa Papa.
Haya. Jothurwa untie? Umo?